Wagwan, nimetoka kuona ngoma ya Pozze Patelo akivixen. Na from hiyo ngoma Patelo mazee anafaa aende akae chini ajifikirilie sana. Hebu nikuulize, we ulisikia wapi msanii anaita msanii mwingine akuja kuwe vixen kwa ngoma yake? Na huyo msanii mwingine anakubali, anatokelezea na anakuwa vixen, ana dance kutoka mwanzo mpaka mwisho bila kuitisha mpaka verse. Wewe ukiangalia tu vizuri vizuri tu, mbona Pozze hajapatia Patelo verse? Na Patelo ni msanii, Patelo ako na ngoma kwa YouTube, mbona Patelo hajapatiwa verse na Pozze? Ukikaa hivi vizuri mazee uangalie mbona Pozze hajapatia Patelo verse, ni kwa sababu Patelo mwenyewe hajajibeba kama msanii. Ukiangalia tu Patelo na Pozze hata kwa hiyo ngoma vile wanakaa, seme Patelo mwenyewe ni clout chaser, Pozze mwenyewe ni clout chaser, atutoe hiyo fact. But ukiweka tu Patelo hivi hapa niweke Pozze hivi hapa hivi, utaona msanii ni mgani na ni mgani anakaa kukua vixen. Na sita kudanganya, hakuna vile Patelo anaweza kuwa na ngoma alafu aite Pozze akuje akuwe vixen akubali. Kama project ingekuwa ni ya Patelo, Pozze akikuja lazima angepatiwa verse. Mi hata nashangaa kwani walinegotiate aje? Juu unajua hizi ma meetings za Patelo na yeye pengine hata alienda tu akiwa waba. Patelo mazee alienda akiwa magode, nikashangaa Patelo hata utapata pengine hawakuanga hata na agreement formal waliandikiana, sababu mimi sielewi ni aje msanii atakubali kusign makaratasi zinamwambia yeye atakuwa vixen kwa ngoma ya mtu mwingine wakati yeye mwenyewe ni msanii. Hata kama lazima kungekuwa na vixen kwa hiyo ngoma ya Pozze katikati ya Patelo na D, afadhali hata angechukua D. D atafutiwe boy mwingine wafanye na yeye kwa hiyo video tu, lakini saa Patelo na yeye unajua jaba na Tei haziwezi mkubalisha apate na demu yake ashikwe, lakini Patelo mazee ataendaje jo kukuwa vixen kwa ngoma mazee? Ai, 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 ai. Sasa tuseme hata ni sawa basi, oh, si sawa but tuseme tu ni sawa basi, part ya kukua vixen ni sawa. Unajua mimi naweza imagine ngoma iko na wasanii wawili, yani msanii mmoja anaandika alafu ule mwingine ni vixen. Naweza try kuimagine hiyo ngoma mazee vile inafaa kukua kali. Ile tu kusema ukweli, hiyo ngoma ya Pozze nilikuwa nimesikiza ka part kadogo juzi, hiyo part ya chorus siku zote, hiyo part ya chorus ilikuwa imenibamba, lakini saa mazee kusikiza the whole thing hakuna vile iko tena. Utajiuliza Patelo pia mbona akubali kudance kwa ngoma yenye inabo? Unajua Patelo si ana dancing, si amedance kwa ile We Not Like War. Dun, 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 like so unajua hiyo ngoma We Not Like War, si ana dancing, lakini sasa yeye mbona akubali kudance kwa hii ngoma ya Pozze? Ngoma yenyewe inabo. So tukishafika hapo tunakuja kwa realization moja yenye Patelo sio mgenje vile anadhani. Yani Patelo mwenyewe si msanii. Patelo mwenyewe si msanii, sababu angekuwa ni msanii na anajinauo vile anajinauo, hakuna vile Pozze angekosa kumpatia beat. Wewe sasa niambie ati Bien amekuja sasa, Bien vile tu anachukua Shiti. In fact kwanza Patelo juzi nimemwona na Shiti, hawana difference yote na Shiti. Patelo ana difference yoyote na Amade mwenye anakuanga kwa video akitingiza haga, sababu ni vixen. Wewe utaniambiaje mazee Patelo? Patelo ni video vixen, ama tuseme basi juu mimi na mazee na imagine Patelo ni boy mjanja, tuseme basi waliandika contract wakasema hii ngoma ya kwanza watafanya ya Pozze peke yake peke yake, alafu Patelo wa vixen, alafu sasa hiyo time nyingine watafanya ngoma ya Patelo alafu Pozze a vixen. Hey, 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 hey. Unajua mimi sitaki kublame Pozze sababu ya kufikiria kuita Patelo. Nataka saa kublame Patelo sababu ya Pozze kumfikiria, na Pozze kumfikiria haizi akakataa hiyo story yake. Sijui kama unanipata. Juu hebu niambie, mbona Pozze hakukaa hivi aseme apigie tu mtu mwingine, tuseme apigie Shiti? Lakini nimeshakwambia Shiti na Patelo ni the same. Mbona Pozze hakukaa hivi aseme apigie, kama ni dancers alikuwa anataka, mbona hakutaka kupigia kina Kolo Blue? Mbona hakutaka kupigia kina Mwirigi? Si ni dancers alikuwa anataka, mbona hakuwa anataka kuita madancers? Yeye akakuja kusettle on mtu kama Patelo. Na hiyo mazee ndio inakuja inakuonyesha mazee vile unajibeba Ndio watu wengine watakubeba. Na mi bado na insist Patelo amechanganyikiwa mazee, ajui afanye nini na hiyo hype ako nayo. Ye mwenyewe ni msanii, badala ya Patelo akae studio aimbe. Unajua sasa shida ya Patelo mazee, anadhani kila mtu hushindanga, anadhani sasa yeye ataishi hapo hivyo juu, ati kila siku macho zote ziko kwake. Wasanii ni wengi, they come and go. Patelo mazee, tumia hii time vizuri mzee, ingia studio, piga music. Patelo ako na ngoma tatu. Top Shota ako na ngoma ya Patelo na D Love Like This, na ako na Beast Mini Wrong Come Tujue Nani Nare. After hizo ngoma tatu, Patelo ukiweza muita mpige na yeye show dakika ya 10 ushamfukuza. Juu hizo ngoma si dakika tatu tatu tatu. Dakika ya 10 yako hapo hivyo anakuambia Captain Morgan. Patelo mzee, ingia ka studio, piga vitu zako, andika mziki, release, wacha iende. Andika ingine, release, wacha iende. Najua kitu Patelo anaogopa. Patelo anaogopa kuandika ngoma alafu tukija kusema sio kali. So unajua mazee kuna yani anaona kama ako na expectations. But sasa Patelo mzee, hakuna vile unaweza kaa hivi utoe ngoma kali next na tuikubali. Ni utoe ngoma, ngoma ikose kubamba, ikose kubamba, ibambe. Woo! Moja ngenje. Alafu rudi tena studio ufanye ingine ibambe imalo. Urudi studio tena inyas, inyas moja ibambe. Unanipata? Ianguke, ianguke, alafu moja ibambe. Lakini mzee mazee ukiendelea kwa clout chaser, watu kama akina Pozee watakuwa wanakutumia vibaya. Saizi kwanza vile Patelo ashafungua njia ya kukua video vixen, naweza kaa tu hivi mazee ni muone tena kwa video ya Khaligraph. Ukae tu hivi tena uone Ubazenga kwa video ya Nyashinski hizi fanyia upuzi na Patelo. Ukae tu hivi tena umuone kwa video ya nani mwingine anakaa kuchase clout, Bahati. Na si unajua mazee Bahati akiweza ita Patelo akuja kuwe vixen anaweza kubali. Si unajua sasa hapo mashosho watacheza pamoja, D at least atapatana na D. Kuanga ni very bad. But Patelo mazee, please rudi mazee kwa studio, fanya mziki. Mimi nishasikiza mirista zako kadhaa, ni genje. Niko tu against wewe kufanya mavitu zenye sio music na wewe ni music, na hii time yenye uko nayo ya hype itaisha. Ikishaisha juu next week, but wana ama next week ama na next month unaweza pata Patelo mwingine. Alafu Imagine ukose kufanya mziki, alafu hapo hivyo mbele D aachane na wewe. Hauna bling na hauna catalog.
Wasanii wache ujinga jo. Kuna wasanii wanaangusha Kenya jo. Kuna wasanii wanaangusha Kenya. Sawa, mafans. Ati Willy Paul. Acha kusikiliza wimbo wa mtu mjinga. Ati Willy Paul anakudanganya hapo vile anafika do. Mtu anateseka jo. Eh? Yeye mwenyewe manager ni mama sijui wa Uganda ama ni wa India. Eh? Manager ni mama wa Uganda ama wa India. Eh? Willy Paul, tumia akili bana. Uko licensed. Licensed your life. Sawa, to the fullest. Sawa, nunua maisha eh. Kudumu. Halo. Usinipigia simu kwa fika Maibe. Msanii kama Willy Paul. Wewe ni msanii mgani sasa? Eh? Unaniita nitoke kwa shughuli yako, ukiniambia venye unafanya toke area yangu, ukiniambia vile unaweza ngata ushughulike, unashughulika nini? Kwa ufikido unasema, sawa. Hebu niambiaje nitoke kwa video yako kama youth for youth. Si ati natokea kwa video yako alafu baadaye tunalenga, sijui unatoroka. Acha ujinga Willy Paul bana. Na wasanii wa Kenya jo, ndio maana jo watu wa TZ wanatutusi jua nini? Wasanii kama hawa wajinga unaona? Wasanii kama hawa tutawapanga jo. Msanii kama Willy Paul, sijui Bahati. Rudi kwa gospel bana. Cha umalaya.